Kushiriki kwenye zoezi hili kwa nafasi zetu, lakini katika maeneo yetu. Lakini swala la pili ni swala la anwani za makazi. Leo kwa hapa Kigamboni tumezindua rasmi kiwilaya, kuanza rasmi kwa zoezi hili la anwani za makazi. Pale Kigamboni mtaa wa mawasiliano ndio ambao tumeuzindulia pale leo. Sasa hizi zina faida nyingi ambazo pia zimezungumzwa sana, lakini mimi nitazungumza pia kwa uchache. Wamama wengi, nianze na hili, ni wafanya biashara, wanafanya biashara mbalimbali, ziwe ndogo ndogo, nyingine kubwa. Wamama wengi wanapata support ya kifedha kutoka kupitia mikopo mbalimbali wanayopata kupitia taasisi mbalimbali za kifedha. Lakini wamama wengi pia wanamiliki maeneo, wanamiliki nyumba, aidha za kwao, za familia na mambo ya aina hiyo. Sasa zoezi hili la anwani za makazi litatusaidia sana. Kubwa ni utambuzi wa eneo ulilopo. Naamini kama ambavyo iko kwenye nchi za wenzetu, itafikia wakati na sisi hata ukienda kuomba mkopo unatakiwa ujaze unakaa wapi, anwani yako kwa maana ya mtaa unaokaa, nyumba namba ngapi, ili na wao iwe rahisi kufahamu vizuri makazi yako rasmi. Kwa hiyo in case of anything anajua kwamba watakupata wapi.